Bwana, mambo vipi? Karibu katika channel yetu ya Fahamtech Creative. Na leo tupo katika episode ya pili au sehemu ya pili. Tunajifunza kuhusu software ya Blender kwa lugha ya Kiswahili. Kabla ya yote ningeomba muweze kusubscribe ili tuweze kupata nguvu ya kuendelea kutoa video nyingine. Leo tutajifunza namna ya kunavigate katika 3D view au namna ya kutembea au kumove katika kuinteract na software yetu ya 3D ambayo ni Blender, lakini haswa katika interface ile ambayo tunapoadi model zetu pamoja na kuzimodo. Kwa hiyo hapo ndo tutakapojifunza zaidi siku ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuende zetu katika software yetu ili tuweze kuendelea. Kama ilivyo sheria ya watu wa 3D, tutakachokikuta by default huwaga tunakifuta alafu tunaadd cha kwetu japokuwa ni kile kile. Kwa hiyo tunapiga A ku select everything then delete key to delete. Tutajifunza namna ya kunavigate katika 3D interface ambayo hii ambayo unaiona hapa. Hii unayoiona hapa ndio 3D interface ambayo sisi tunajifunza namna ya kunavigate, kwa sababu at the first time unapokutana napo unashindwa kujua ufanyeje, unashangaa bonyeza kitu hiki nafanya hivi, unakuwa uelewi. Kwa hiyo ni bora tukajifunza kabla tujafika mbele. Unavyoona hizi tools za upande huu pamoja na hii XY plane interface, hii inaitwa Gizmo. Gizmo inatusaidia sisi kuweza kumove katika 3D view ya Blender. Nadhani pia katika software nyingine zote za 3D kuna sehemu ambapo sijui wanahitaji, ila kwa Blender tunaita Gizmo, ambapo hiyo inakusaidia kuweza kunavigate katika interface yako. Hapo ukiangalia kuna tools kama nne pamoja na hii axis. Tukianza na tool namba moja ambayo ni zoom tool. Zoom tool kama tunavyofahamu kwamba kazi yake ni kuzoom in and out katika object yako. Lakini kabla tujaendelea, naomba tuadi cube ili tuweze kuinteract nayo. Kwa kama kawaida yetu Shift A, tutakuja tuta add cube. Kwa hiyo tuanze na zoom tool. Zoom tool yenyewe ukiklik na kuihold ukaondoa mouse yako away from the tool, inakuwa ina zoom in, object yako inakuwa inakwenda mbali katika ile 3D space, lakini uka move mouse yako kuelekea katika direction ya ile zoom tool, basi una zoom out, object yako inakuwa kubwa. Ni kama kukisogelea kitu in reality. Hapo hatuskeli, bali tunakuwa tunasogelea kitu. Kwa hiyo hiyo ndo zoom tool inavyofanya kazi. Unasogeza hapa, una click, then una move mouse mbali na ile tool au una move mouse karibu na ile tool ili kuweza kuifanya iwe kubwa. Kwa hiyo ndo kazi ya zoom tool. Hii ndio kazi ya zoom tool. Then hapa mbele kuna hand tool. Kama zilivyo software nyingine za 3D ama software nyingine za design, kuna kuwaga na hand tool. Hand tool kawaida yake inashika object then inaweza ikaisogeza ile object au ile interface wewe unavyotaka. Ngoja tufanye ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo ukiklik hand tool, kwa hiyo kinachotokea unaweza ukahold interface yako na kuichezesha namna hii. Hii inakusaidia endapo utakuwa na object nyingi, kwa hiyo unahitaji uweze kusogeza pembeni hivi uweze kupata access ya object nyingine ambazo zipo pembeni. Lakini hapa kuna camera tool. Hii ina toggle camera view, kwamba tukiklik 0 kutakuwa na camera view. Kwa hapa hatuwezi tukaona changes yoyote kwa sababu nilifuta kila kitu mpaka camera. Ili tuweze kuona changes tuadd camera. Kuna baadhi ya vitu tutajifunza wakati tunajifunza vitu vingine kama hizi kuadd vitu hivi. Kwa hiyo tutaadd camera, Shift A, tutakuja katika camera. Unapoadd vitu kuna tools kibao hapa za kuadd au vitu vingi sana vya kuadd. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaadd vyote wakati tunaanza, ila ambacho kinatokea katikati basi tutakiadd. Kwa hiyo hapa kuna kuadd camera. Kwa hiyo tutaadd camera. Katika 3D ili uweze kutoa kitu lazima kuwe na kamera. Kamera kazi yake kama kamera ya kawaida kushuti video na kupiga picha ndio uweze kuona ile footage ambayo ulikuwa unaishuti. Kwa hiyo tumesha add kamera, ambapo kamera yenyewe by default tulisema kwamba kitu chochote ambacho utakiadd katika 3D space basi yenyewe kinatokea katika 3D cursor. Kwa hiyo kamera yetu hatuioni kwa sababu ipo katika cursor hapa katikati. Ili tuweze kuiona inabidi tuitoe pembeni. Kuna baadhi ya vitu vina overlap kwa juu, kwa hiyo lazima tuvijue haraka. Kwa hiyo tutabidi tu select hii cube na tuweze kuipeleka pembeni kidogo. Kama tulivyosema, ku select object na kuipeleka pembeni tunatumia G. G ni kugrab. Una grab unapeleka upande gani? Lazima useme direction X, Y au Z. Kwa hiyo mimi ningependa tu Tu grab katika Y direction. Kwa G then Y. Kwa tunapeleka katika Y, kamera yetu inavyoonekana ndio hii hapa. Kwa hiyo tukipiga camera tool, tukihold hivi, yenyewe inaonyesha view ya kamera. Ukiachia inatoa nje. Ili muelewe vizuri, ngoja ni set kamera iweze kutazama hiyo cube. Nadhani hapo ndo tutakapoelewana vizuri. Maybe hapa hivi. Kwa hiyo hapa ukiangalia, okay. Sasa kamera yetu tayari ipo ready kwa ajili ya kuweza kuview object yetu. Kwa hiyo tukitoggle hii camera view, yenyewe inaenda katika perspective ya kamera, kile kitu ambacho kinaonekana ndani ya kamera. Kwa hiyo kamera yenyewe inavyoonekana kwa hapa ni hii triangle unayoiona. Kwa hiyo ukirender picha, picha yako ndo hii hapa ambayo inaonekana hapa ndani. Kwa hiyo picha itakapotoka itakuwa imekatika. Kwa hiyo kuna namna ya kujifunza namna ya kuseti kamera huko mbeleni. Lakini hapa ukiangalia hapa kuna kama plane fulani hivi ambayo inaonyesha perspective. Hii plane ukiishika yenyewe ina shift katika view mbili ambazo mara nyingi sana zinakuwaga ni naweza nikasema ni default view kwa sababu sio view za kuweka wewe manually. Kuna orthographic view ambayo hii nimetoggle pamoja na user perspective view. Orthographic view pamoja na user perspective view. Okay, tuendelee. Hii tool hapa ni perspective view. Kuna view moja ambayo inaitwa perspective, ukiclick hivi na kupeleka katika user orthographic view, lakini pia ukitoggle tena na kupeleka katika perspective view. Kwa hiyo hizi tutazisoma baadaye, perspective na user orthographic zina maana gani. Kwa hiyo naomba sasa hivi tuzishift kidogo, lakini mbeleni hapa juu kidogo kuna tool au kuna mimi napenda kuita XY axis. Hizi XY axis zenyewe ni direction ambapo 3D view yetu imekuwa inaonekana katika direction gani. Kwa hiyo hii direction ina X, Y pamoja na Z, lakini pia kuna X negative, Y negative pamoja na Z negative. Naomba nielezee kidogo kwamba zina maana gani. Unapoona, ngoja nianze katika positive kwanza. Nianze kwenye positive. Unapoona hizi direction, maana yake hizi ni side ya object yetu ambayo ni ya 3D. Kuna Y, X pamoja na Z. Front view ndo Y axis kama sijakosea. Kwa front view hii ndo Y axis. Kwa unapo click Y, maana yake unataka uangalie object yako front, muonekano wako wa mbele. No, muonekano wake wa mbele. Lakini pia ukitaka kuangalia muonekano wake wa nyuma, maana yake uta click Y negative. Ukiclick hapa hapa yenyewe ita shift. Kwa hiyo itakuja katika Y negative. Lakini pia side view ambao ni right and left ni unatumia X pamoja na X negative. Kwa hiyo X positive ni right view, lakini X negative ni left view. Lakini pia kuna muonekano wa juu wa object yako. Ili unataka uone object yako kwa juu inaonekana vipi? Kwa hiyo tunapiga Z axis. Ukiklik Z, huo ni muonekano wa juu wa object yako kama inavyoonekana. Tuchukue hand tool tusogeze katikati kidogo namna hii. Lakini pia ukipiga tena Y, Z, maana yake ni Z negative. Huo ni muonekano wa chini wa object yako. Naomba ni delete kila kitu ili niweze kuadd object nyingine ambayo inaitwa monkey. Kwa hapa nataka tuadd monkey kidogo, nadhani ili tuweze kuelewa vizuri. Tuipandishe juu kidogo ili iweze kukaa juu ya plane. Kwa maana yake ni G and Z axis. Sawa, nimeadd monkey hapa ili tuweze kujifunza vizuri kuhusu hizi direction. So monkey kama mnavyomuona hapa ameshaingia. Sasa nikitaka kuangalia muonekano wake wa mbele, maana yake nita click. Okay, by default inabidi ikae hivi kwanza. G and Z, tuna rotate and Z direction. Huu ndio muonekano wa monkey wa mbele ambapo upo katika Y view. Kwa hiyo Y view yenyewe ni front view, lakini pia Y negative ni back view. Tulisema X ni right view, right side view, lakini pia X negative ni left side view. Z tulisema na top view, lakini pia Z negative ni muonekano wa chini. Nadhani hapo tumeshaelewana sasa. Okay, lakini huwaga inachosha sana kupeleka mouse huku na kurudisha, iko kitu kinachosha. Kwa hiyo ili kuovercome hilo tatizo, basi ndipo tunapotumia keyboard ili iweze kuturahisishia kazi. Kwa hiyo keyboard, kuna keyboard ambazo zina number pad, lakini pia kuna keyboard nyingine hazina number pad. Kwa hiyo hapa matumizi ya number pad yanaonekana, lakini pia kama utakuwa hauna keyboard ambayo ina number pad, usijali, nitakuonyesha namna ya ku allow hizo number pad kwa kutumia keyboard yako ya kawaida. Kwa hiyo ili tuweze ku move katika front view, tunabidi tunaona kwenye number pad imekuja tofauti kidogo. Number pad yenyewe imekuja tofauti kidogo, lakini no problem kwamba unapo click namba moja hii yenyewe inaashiria Y. Kwa hapa mimi imekuja tofauti, ila inaashiria Y. Eza uangalie front view au back view, lakini nitegemea nikiklik moja itakuja front view. Nadhani nilivyo rotate hii monkey haina shida, lakini ukiklik namba moja maana yake ndo front view, ambapo hapa inaonekana ni Y negative, lakini pia huku anakuandikia hii ni front orthographic. Ili kuweza kuona back view maana una hold control and 1, kwa maana yake hapo ndio unapokuja kuona front view. Ili uweze kuona side view na click namba pad 3, ambapo hapo tunaona right side ya object yetu. Ili kuona left side na hold control 3, hapo tunakuwa tunaona left side. Okay, lakini ili kuweza kuangalia top view ya object yetu maana yake number pad 7. Ili kuweza kuangalia back view, no, I mean bottom view, tuna hold control 7, tunaona muonekano wa chini wa object yetu. Hiyo ni kwa kutumia number pad. Number pad ni zile button ambazo zinakuaga pembeni, wenyewe wanasema ni button kwa ajili ya calculator. Hizo ndo number pad. Kwa hiyo kama PC yako haina number pad, hamna shida. Unachotakiwa kufanya kama hauna number pad, basi usijali, kuna technique unaweza ukatumia kwa kuallow number pad katika keyboard yako. Kwa unachotakiwa ni kuja hapa juu kwenye edit, then unakuja preference. Then unapokuja preference, kuna sehemu utakuta imeandikwa input. Utaklik hapo katika input, unaweza ukakuta interface yako imefungukia huku. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu imeandikwa input. Then ukishakuja katika input, unakuja sehemu imeandikwa keyboard. Unaweza kukuta zimejifunga namna hii, lakini inabidi ufungue sehemu imeandikwa keyboard. Then ukishafungua sehemu ya keyboard, unabidi uklik hapa palipoandikwa emulate number pad. By default unaweza kukuta imezimwa, ila unabidi uklik emulate number pad, then una cancel hapo. Then baada hapo unaweza kubonyeza number pad, zile namba ambazo umezisema kwa kutumia keyboard yako, kwamba front view click number pad 1, side view 3, top view number pad 7. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumesolve tatizo la number pad. Okay, sasa kama hicho kitu tayari tumeshakielewa, naomba tuweze kunavigate through the 3D space kwa kutumia mouse. Mouse yenyewe ina right click, ina left click pamoja na middle mouse. Hizi zinafanya kazi gani katika 3D view? Ukitaka kuzoom katika 3D view yetu, zoom in na zoom out ambayo tulitumia tool hii, basi hapo tutatumia mouse wheel, lile dungulushi la katikati ya mouse yako, kwamba ukiwa na rotate out na ukirotate in utaona object yako ina zoom in na zoom out. Ni kitu ambacho kama ni mara ya kwanza kukifanya actually kinafurahisha. Kwa hiyo uta rotate in, uta rotate na out. Sasa ukitaka kurotate katika object yako, sasa kurotate katika object yako baki kwenda mbele, nyuma, achana na side, kurotate. Kwa hapa inabidi ili gurudumu la katikati tunaliclick na kulihold bila kuliachia, then tuna move mouse kulia na kushoto ili kuweza kuangalia object yetu. Unaweza kaangalia chini, unaweza ukaangalia juu. Kwa hiyo hii ni kazi ya middle mouse. Lakini pia kama unataka kutumia hand tool, option yake nyingine unaweza ukashika shift pamoja na middle mouse. Kwa hiyo unapeleka object yako pembeni. Hicho kitu kinawezekana kwa kutumia shift pamoja na middle mouse. Zoom ni kama kawaida, una rotate wheel katika mouse yako. Kwa hiyo hapo unaweza ka zoom in lakini pia uka zoom out. Kwa hiyo nadhani kwa leo tuishie hapa namna ya kunavigate through the 3D view. Basi tutakapokutana tutatumia techniques hizi ambazo tumejifunza leo kuweza kuselect object pamoja na kumanipulate object yetu. Maybe na add cube hapo. Let's add cube. Nahitaji kuselect object yangu na kumanipulate. Kwa hiyo tutorial ijayo tutajifunza namna ya kumanipulate. Kwa hiyo bila shaka nadhani kwa leo tumeshaelewana. Kwa hiyo tutorial ijayo itakuwa ni kuselect object na kumanipulate. Labda nataka kumanipulate under Y axis, manipulate under G axis, Okay, G and Z. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tutorial ijayo, lakini pia nadhani tunaweza tukaenda zaidi kwenda katika edit mode, kwa sababu Blender yenyewe ina mode mbili za kufanyia kazi. Kuna object mode pamoja na edit mode. Katika edit mode ndio inatupatia karibia 100% ya kuedit object yetu, kwamba katika object mode tunaweza tuka select object na kuimanipulate vizuri kabisa. Kwa hiyo nadhani tuishie hapa. Tutorial ijayo tutaweza kujifunza zaidi namna ya kumanipulate object yetu tukiwa katika Blender. Asante sana